Jamani, Mama Robert umetutembelea tena. Jamani, nilisikia mengi kukuhusu. Unajua, nilikuwa najiuliza huyu Mama Robert ni mtu wa design gani jamani? Sasa leo nimepata kuonana na wewe macho kwa macho, ana kwa ana. Hmm? Jamani, kumbe ndo wewe. Unajua walimwengu sio watu wazuri. Kuna watu huku katika hii ofisi unajaribu kuwaweka karibu, lakini hawana mapenzi mazuri na wewe, na wewe huwezi kuona.
Samahani, nimesikia ukisema kwamba kuna watu hawanitakii mema na niko karibu nao. Ni kina nani hao? Na umesikia nini kunihusu mimi? Kwa sababu mimi sijawahi kukutana na wewe. Hii ni mara ya kwanza tunakutana na sijawahi hata kukuona hapa hospitalini. Wewe utakuwa ni mgeni. Umenijuaje? Na umenijuaje kwamba nina mahusiano na Robert?
Wewe mtu mkubwa jamani, nani asiyejua hapa kwamba wewe ni mtu mkubwa? Robert yani nakwambia Robert yuko kama keki ya taifa, kila mmoja anatamani kummegua aweze kuonja na kujua inafananaje. Ndugu yangu, kuwa makini. Hao kina Daktari Lisa ambao unakuwa nao karibu sio watu wazuri. Daktari Lisa anamwangalia Robert kwa matamanio, tena tamanio la hali ya juu, mpaka anammezea mate. Nakwambia tena.
Kuna kitu utakuwa unachanganya. Dr. Lisa hawezi kunionea mimi wivu. Dr. Lisa ananisaidia vitu vingi, hata vingine ambavyo sivifahamu. Dr. Lisa ni kama dada kwangu, na wakati wote nikija hapa hospitalini nisipomkuta Robert, Dr. Lisa huwa ananikarimu vizuri. Tafadhali, yawezekana labda kuna mambo ambayo umeyaona ukafikiria vibaya. Usimfikirie vibaya Dr. Lisa, hana tabia za namna hiyo.
Shoga yangu, kumbe umelala, kumbe umelala ndugu yangu. Yaani ndugu yangu umechalala kama samaki aliyelala jana na hajawekwa hata kwenye lile jokofu. Ah, we utamjuaje mtu ambaye ana matamanio na mume wako, eh? Watakuibia wewe na utabaki hapo macho unayakodoa. Mimi nakusanua, sio mtu mzuri. Muone vile kajuso kake karoho kake vinaongea vitu tofauti. Changamka, wakati utakuwa sio wa kwako. Robert sio mwanaume wa kawaida, unajua hata wewe amekuzidi uzuri.
Huyu atakuwa sio mtu mzuri, itabidi nizungumze na Robert. Mbona amemwona yule daktari akakimbia? Nikisikiliza maneno ya watu nitagombana na rafiki wa Robert. Mimi najiamini, Robert ananipenda kwa dhati kabisa. Dr. Lisa hawezi kuniharibia kitu chochote. Ni dada yangu, tena ni mkarimu, ananikarimu vyema. Wacha niende.
Hivi wewe mtoto umekaa huku kama kinyamkela, kama vile nyanyapuzo lililoangushwa sehemu na lasubiri kuokotwa. Unajua kaka yako anakaribia kumuoa yule kidengeruko ambaye nilikuwa simtaki huku ndani. Unajua hilo? Na kaka yako yani amenijibu kaani ni kwa ushupavu kabisa, ni kana kwamba hata hawezi kuogopa kwamba na mama yake. Alafu wewe umekaa hapo cha ulevi. Yaani hii nyumba sijui watu mkoje jamani.
Unajua mama, mimi nashindwa kukuelewa. Tatizo lako unapenda kufuatilia sana mambo ya watu. Mimi nianza kumfuatilia kaka Robert? Ameamua kuharibu maisha yake ni yeye mwenyewe. Mimi nahusikaje katika uharibifu wa maisha yake? Mama, hebu mwache mtu aishi maisha yake, na mimi pia uniache niishi maisha yangu. Kama pombe kwangu ni tamu, niacheni ninywe. Sioni haja ya nyinyi kunizuia, kwa sababu sioni hata mtu anayejali mtu. Mama, sio jukumu langu kwenda kumpangia Robert ni nani wa kumwoa.
Unashindwa kunielewa Rian. Utanielewaje wakati wewe ni marijuana, umeanza kunywa pombe mataputapu, eh? Utaelewa nini mpaka kaka yako aweze kuleta iko kikasuku huku nyumbani, ndipo utakapojua kwamba hii nyumba inakaribia kudondoka, kwa sababu kanajidai kamesoma kale, hakakawii kuwalagai hawa na kuweza kumpatia cheo ofisini. Utapoteza kila kitu wewe. Kumbuka huyu sio baba yako. Baba yako ni yule kichwa boksi tuliyekutana naye.
Tafadhali mama, usitake kunichanganya sasa hivi. Sina baba wa namna ile. Baba mwenyewe anakuja kuvaa, amevaa mashati mekundu. Mashati mekundu katika ulimwengu huu.
Mama, sikukutumu kazae na yule mwanaume ambaye amechanganyikiwa akili. Mimi sio mtoto wake. Tena umwambie hilo alifute kabisa katika akili yake. Mimi ni mtoto wa Frank. Siwezi kuwa na baba kama yule. Kwanza hebu angalia kichwa chake kilivyokuwa kikubwa. Kichwa tu ni kikubwa, jua kuna utatizo hapo. Wewe unamwona ni mtu wa kawaida yule? Mama tafadhali, naomba uniwache niwaze.
Nakwambia wewe endelea kung'ang'ania baba wasiokuwa wa kwako na huo upuuzi wako, tuone kama kuna chochote utakachokipata. Pumbavu wewe.
Sasa wewe unawezaje kwenda kuoa mtu ambaye hata baba yake hayupo? Yaani baba yake anakimbizwa kimbizwa na polisi. Unataka kujitafutia matatizo wewe? Unataka kuweka ukoo kwenye laana? Yaani ukoo umekaa umetulia, yaani wewe unatafuta kitu cha kwenda kuzamisha ukoo. Unataka kuoa wasichana wako wangapi? Eti tunaoa, tulipi mahari, hatulipi kitu chochote. Tunaoa nini? Ni mzoga huo, ni mzoga huo. Mila zetu haziruhusu hivyo. Mila zetu zinatakiwa ziende, tuende na vitu angalau tuende tukamchukue huyo binti. Mjomba, mbona hutaki kunielewa? Tatizo sio kwamba mila zetu, tatizo nimeshakwambia kwamba wana matatizo nyumbani kwao. Na mjomba, yule mwanamke mimi nampenda, sitaki kumpoteza. Ni mwanamke ambaye nikimpoteza nitaumia sana mjomba. Naomba mjomba unisikilize kwa hili. Naomba nimuoe yule binti, alafu taratibu nyingine za mila na tamaduni zitafuata baadaye, eh? Mzee wake atakaporejea. Hivi wewe unajua mjomba ni mama? Unajua mjomba ni mama? Sio kwa sababu sina maziwa ukafikiri kwamba mimi ni sanamu. Mimi naweza kusimama pale kama mama yako. Unafikiri wewe Justin, mama yako angekuwepo kweli angeacha ukapata kuanguka unabeba wewe? Hata maembe yenyewe hayabebwi kwenye kikapu namna hiyo. Ni lazima uweze kununua tena kwa gharama. Sasa wewe unaenda kuchukua huyo msichana, inabidi uogope. Msichana hajalipiwa kitu chochote, hata kunyonga wewe, hata kunyonga unaleta zimwi ndani. Mjomba, mimi nakuelewa, usifanye maisha yangu yakawa magumu tafadhali. Naomba unikubalie hili tu, sitokuja tena na wazo lingine. Sio kwamba tulipi mahari kabisa, mahari tutailipa mjomba, lakini pindi pale baba yake atakapopatikana na kurejea nyumbani. Hatujui kama hayo matatizo ambayo yuko nayo ni ya kwake kweli au amesingiziwa. Mjomba, kumbuka unaweza kwenda jela kwa kusingiziwa. Tafadhali mjomba, nisaidie kwa hilo. Mimi sikubaliani nalo Justin, sikubaliani nalo. Yaani naona kabisa hapo kuna vitu ambavyo haviko sawa. Ni kitu kimeoza mwanangu. Wewe mbona kijana tu mzuri mtanashati, tena una mapesa yako na umesoma, umemaliza malimwengu.
Shikamoo mama. Pole na kazi.
Unataka kushindana na mimi sasa? Unataka kushindana na mimi we mtoto? Umeenda kumwambia baba yako nini? Kwamba mimi sikupendi. Kwa nini ukumwambia baba yako kuhusiana na tabia zako? Yaani unamwambia baba yako ili aweje? Usipojirekebisha wewe Fina, tena ndo utazidi kujiweka mbali na mimi. Mimi ni mama yako. Kichwa hakiwezi kuzidi pua hata siku moja, na ndiyo maana kila kitu kina ukubwa wake. Unanielewa wewe mtoto?
Unajua mama, mimi sikuelewi. Wewe ndo ambaye una makosa. Badala ya kukaa na kusahihisha makosa yako, kila wakati unanifanya kama adui. Mama, mimi mbona sio adui yako? Mimi nilijaribu tu kukuonyesha makosa, na kama ni kwenda nje, tayari nimeshasema sitokwenda na sina mpango wote wa kwenda, na nimeshaongea na baba kwa sababu yeye ndo ana uwezo wa kukaa chini na kunisikiliza. Lakini mama yangu uko bize, unakumbatiana na wanaume wengine na unawapenda wanaume wengine.
Hebu peleka upumbavu wako huko. Ulitaka nimpende nani? Nimpende baba yako ambaye hafanyi kazi yoyote? Unataka nikueleze ninayopitia huko ndani? Unataka nikueleze? We mtoto wewe, utajapata laana. Hebu funga huo mdomo wako, funga hilo bakuli kama choo cha stendi, kwa sababu sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Mimi ndo ambaye naamua kuyapeleka maisha yangu vile ninavyotaka, lakini wewe kwa sababu huna maisha kama ya kwangu, utafuata kile ninachokitaka. Nje utakwenda.
Mama, nadhani kuna kitu umesahau. Baba hajakwambia kwani? Mimi ndo the owner wa hiyo kampuni ambayo inakupa jeuri. Usisahau kwamba baba ameniandika katika kila kitu.
Na mwanasheria wake anaweza kukupatia nakala ya kopi ili uweze kujisomea. Mama, mimi sio yule Fina mtoto ambaye ulikuwa unampiga kila wakati na kumfungia katika kile chumba ambacho kisichokuwa na chochote, eti unanipa adhabu. Mimi ni Fina ninayejielewa.
Katika maisha yangu, labda nisiwepo hapa duniani, wewe uweze kumiliki kampuni ambayo nimeifanyia kazi kwa miaka yote. Baba yako ndivyo alivyokudanganya. Hakuna chochote utakachokipata. Kila kitu kitakuwepo katika mikono yangu, na hata ikitokea nimefariki, nitavigawa kwa watoto yatima na sio wewe, nyoka wewe.
Oh, mam, mbona ni too late? Mam, unawagawaje kitu ambacho tayari ni jina langu? Usisahau unaweza kukufukuza hata katika hiyo ofisi ambayo ulitumikia kwa muda mrefu. Mam, the more unavyonipiga ndivyo ninavyopata courage ya kuendelea kupambana. Mam, angalia usije ukajuta katika maisha yako.
Wapi na mabegi? Unanijia ofisini na mabegi? Unataka kuja kuhamia ofisini? Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, usitake kunitia aibu bwana. Yaani unanitembelea na mabegi, mabegi ya nguo. Una akili timamu kweli kichwani mwako? Wenzako wanakuja wamevaa vizuri, wamebeba mikoba, huko kama vile unaenda kilindeni. Shida ni nini eh? Eti mwanamke umeshindwa kunivumilia niweze kumaliza kazi yangu mpaka umeamua kuja.
Kiukweli mimi nashindwa kukuelewa, nashindwa kukuelewa kabisa. Tatizo ni nini eh? Nimeenda pale yule msichana, mna kitu gani kinachoendelea kati ya wewe na yule msichana? Mbona msichana wa kazi anajiamini kiasi hicho? Yaani huwezi kuamini yule msichana wa kazi amenifukuza mimi na mabegi. Nilikuwa nimeshakuja kwako kwa sababu tayari mambo yameisha. Rashida ameshajua kwamba sisi tuko katika mahusiano, hana chochote ambacho anaweza kukifanya, na kule chumba nimesharudisha eh?
Hidaya, mimi sioi, sionekane kama mtu ambaye nataka kuoa. Unanisikia vizuri? Nenda na shughuli zako. Umenisikia vizuri? Yule msichana pale nyumbani achana naye, ni kichefuchefu, lakini angalau ananijali. Umenielewa vizuri wewe mwanamke? Kwa hiyo tafadhali naomba uondoke, uniache mimi nifanye kazi. Sikuhitaji katika maisha yangu, wala sijasema kwamba nahitaji msaidizi. Wewe ulikuwa ni kiburudisho kama vilivyokuwa viburudisho vingine.
Unasema nini Daudi? Daudi, unajua mimi nimeharibu mambo yangu mangapi? Unajua mimi kumsaliti Rashida nimeharibu vitu vingapi? Daudi, usije ukaniletea huo upuuzi. Unaweza ukamletea Rashida, lakini sio mimi. Kama kale kasichana pale nyumbani kamekubadilisha, tambua kwamba mimi ndo nitakaye kang'oa. Sina mahali popote pa kwenda Daudi, nategemea katika nyumba yako. Sasa kwa taarifa yako, na kusubiri uweze kutoka kazini tuweze kwenda wote.
Mi nadhani wewe umepotea njia, nadhani umepotea njia. Njia uliokuja nayo sio njia sahihi. Waulize wenzako wakuonyeshe njia ya kupita. Tena hapo ofisini sikufahamu, na nitamwita mlinzi akutupe kule nje kama kifuko cha taka zilizovunda.
Mwanangu, umeamua kumwacha baba yako akawa anahangaika kiasi hicho? Hmm. Huyu baba yenu mtamfanya kitu gani? Nestor, najua kwamba baba yako kitu alichokitaka hakiwezi kuwezekana, sio kitu kizuri, lakini ni baba yako. Unajua, tokea usiku wa juzi hakuweza kula, na hii yote ni kwa sababu mke wako alimwambia kwamba hawezi kumruhusu aje akae huko nyumbani kwenu.
Kwa hiyo mama, kama mzee mwenyewe amekataa kula, mimi nitamfanyaje mtu ambaye amekataa kula? Mama, wewe unamjua mzee vizuri, hatuwezi kwenda kukaa katika nyumba moja. Kwanza unamwona vituko alivyokuwa anafanya. Mamangu ulimtizama vizuri, namna alivyokuwa anamwangalia yule mwanamke wangu kwa matamanio. Mama, tunajua tabia za mzee, tuache kuzunguka huku na kule. Baba ni mwingi wa wanawake, unataka aje akose adabu mbele ya mke wangu?
Mimi nakuelewa mwanangu, lakini basi hata ungezungumza naye, labda baba yako angeweza kukusikiliza na kuweza kula. Unajua atakavyofia huku mjini, gharama zitaongezeka. Hivi anavyokataa kula hivi, Anaweza kafa, alafu tutamsafirishaje kumpeleka kijijini? Ni bora mkaongea naye mapema. Ni baba yenu, mnajua mapungufu yake, na mimi nimejaribu kuongea naye lakini hawezi kunisikiliza.
Mama, wacha kumwonea huruma baba. Baba sio mtoto mdogo, ni mtu mzima. Njaa haijamshika vizuri yule mzee. Mimi najua njaa ikimshika hata udongo atakula. Mama yangu mimi namjua yule mzee vizuri kabisa. Hata kuja kuyaharibu maisha yangu sasa hivi. Tayari maisha yangu yalishaharibika huko nyuma kitambo. Siwezi kuruhusu tena sasa hivi nikaweza kukaa katika matatizo. Huu ni wakati wangu ambao Mungu ameniletea mbele ya macho yangu. Inabidi nipambane.
Sasa mwanangu, utapambana na nini wakati pesa ni za mke wako? Mwanangu, pesa ambayo siyo ya kwako, huna uhuru nayo.
Mama, usisahau kwamba mimi nafanya kazi na pesa nitakayoipata ndio nitakayoitumia katika matumizi yangu na kufanya vile ambavyo mimi navitaka.
Hivi wewe jamani, mimi ninavyoajali, mmetoka hapa mkaenda kumwambia Mzee Gere kwamba oh, mimi sijagi kazini kila wakati, mimi nataka kuacha kazi, mara mimi sijui kimepanda kimeshuka. Jamani, mmenizalilisha kwa ule mzee. Hivi kwa nini mnaweza kufanya na mambo hayo Casablanca? Mimi nawapigania na bana kalio na bana kalio ili nyinyi maisha yenu yaweze kwenda vizuri, lakini mimi jamani, nimekuwa nashughulikia mambo yangu tu ya familia siku mbili tatu, tayari mmeshampigia simu yule mzee, mmeshamwambia ule mzee, mzee kaja nakwambia kibesi, kifua kimepanda hapo juu, anataka kunifukuzisha kazi.
Kukufukuzisha kazi? Mbona hilo haliwezekani? Lakini nakumbuka nani alipita hapa na amepita kama mara mbili, zote hakukukuta. Yawezekana yeye ndo sababu ya huyo mzee kuja. Si unajua anafanya kazi za ndani kwa ule mzee, amegeuka dada wa kazi, chambua chambua. Amekosa kazi nyingine za kiume mpaka ameenda kuwa dada wa kazi. Yawezekana yeye ndio alienda kuharibu mambo huko.
Unamaanisha Doni? Doni alipita hapa? Yawezekana yeye ndo kaenda kuniharibia swala, kwa sababu najua yeye nafasi yangu anaitaka sana. Lakini mnafikiri kwamba Doni akirudi hapa kuna chochote mtakachokipata? Nakwambia mtanikumbuka, mtakumbuka uongozi wangu, bendera mtazipepesha nusu mlingoti. Yule mbona sio mtu? Mimi unafikiri sasa hivi hata najali? Naweza nikaacha hii kazi na nikaenda na mambo yangu mengine, na wala hata sidaiwi, wala hakuna mtu yoyote atakayeniuliza.
Ndio huyo huyo alipita hapa Doni, akawa anakuulizia, nikamwambia kwamba hujafika, lakini huo unafika kwa kuchelewa kidogo. Yawezekana ni yeye. Nisamee Mohana, sikukwambia, lakini mimi siko tayari uweze kuacha kazi. Unajua hata mimi pia umenisaidia mambo mengi sana. Itakuwa ni huzuni kubwa, kubwa tukikukosa hapa. Tafadhali hebu nifikirie hilo kwanza kabla hujafanya maamuzi.
Kweli jamani, aishi kutapatapa. Yaani anafikiri kwamba atapata kazi, aipate wapi?
Na kuona mwenyewe rafiki msaliti. Wakati nilikuwa na chochote ulikuwa hapa nyuma yangu kila wakati, lakini baada ya kusikia kwamba mimi baba yangu sio Frank, naona sasa hivi umenitupa mkono. Nyinyi ni marafiki wabaya sana. Mnampenda mtu akiwa na kitu, akiwa hana kitu mnamtupa nyuma kama mfuko wa tai. Ngoja nikwambie, haya ni maisha tu. Leo naweza kuwa hivi nimechakaa na kupauka, lakini kesho nikawa nimezipata. Upo nyonyo? Upo shogangu?
Rian, tatizo lako rafiki yangu mimi sio kwamba unazo ama hauna. Tatizo lako ni pombe unazokunywa. Sitaki kuja kuhukumika kwa kuambiwa kwamba mimi ninafanana na rafiki yangu. Nimeshakushauri sana uweze kuacha pombe. Tafuta kitu cha kufanya Rian. Wewe umepata angalau familia ambayo inakujali, iko karibu na wewe. Wengine tulitamani tuweze kuwa na familia kama hizo, lakini hatujawahi kufanikiwa. Nikijaribu kukuambia unaniona kama vile ni mtu mpuuzi. Hiyo ndo shida yangu tu, lakini sio hayo unayoyazungumzia.
Mpaka sura yenyewe inakusuta, mpaka sura yenyewe inakusuta. Wewe una tofauti gani na wale wanafiki wengine? Diana, nilikubeba. Diana, ulikuwa na shida. Diana, ulikuwa unakula kuanzia chakula cha asubuhi mpaka chakula cha usiku kwenye mfuko wangu. Uongo? Lakini mimi kwa kupata shida kidogo tu ukaamua kutimua mbio. Sasa hivi unaniambia kwa pombe ninazokunywa. Pombe zangu zinakuhusu nini wewe? Unaumia wapi wewe?
Hivi wewe unajiona ni mtu wa kawaida? Rian, hebu jitazame. Unaendelea kuharibu maisha yako. Utamlaumu kila mtu, lakini mharibifu wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Sasa hivi umeanza kukimbizana na kina Zakayo. Zakayo ambaye yeye hajui ya mbele wala nyuma. Zakayo ambaye yeye anabangaiza. Umekosa nini wewe Rian? Una kaka anayekujali, una mama anayekupigania, una baba ambaye anaweza kukupatia kila kitu, mna kampuni. Mimi nina nini? Sina chochote.
Kwa hiyo ulitaka mimi nikupe nini? Nikupe nini? Mimi nilikwambia uzaliwe katika familia maskini na bado utaendelea kuparara. Utavaa wigi moja Januari mpaka Disemba, hata kubadilisha utashindwa. Kwa taarifa yako, sisi ndo wazee wa kazi, wazee wa kuenjoy maisha. Wacha tuendelee kula hela za baba zetu.
Megan, mimi naona hili jambo tuweze kulisitisha kwa sababu tayari limeshaleta mkanganyiko na tayari linatishia kabisa kibarua changu. Na unajua namna gani Megan, mimi ninavyojali hichi kibarua. Mimi nimetoka katika familia zile duni, na kwa kweli tokea nimekuja hapa nikaona angalau katika maisha yangu. Sasa naona kutokana na hili jambo nyota yangu inakwenda kuzimika tu pa, na hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kunisaidia. Megan, tafadhali, tunaweza tukasitisha kidogo haya mapenzi.
Hivi we mbona unakuwa mwoga namna hiyo? Mbona unakuwa mwoga namna hiyo? Mimi si ndo niko katika mapenzi na wewe, wala siogopi chochote. Shafi, huu sio wakati wa kujitoa. Mimi tayari nimeshajipanga na chochote kitakachotokea na kitokee. Kwa hiyo sasa hivi mimi na wewe hatuwezi kusitisha, kwa sababu ninakuhitaji kuliko kipindi kingine chochote. Tena tafadhali usije ukaniambia habari za mke wako, kwa sababu hata mimi nina mume wangu nimemwacha nyumbani.
Megan, wale watoto mimi nitapeleka wapi? Kazi ikiisha, nitaachaje kuwa mwoga wakati mimi ni baba? Hmm? Angalau wewe mume wako ni waziri na mna mtoto mmoja tu ambaye anaweza hata kumtunza. Mimi nitawatunza na nini? Nategemea pesa kutoka hapa ndipo niweze kuilea familia yangu. Megan, tafadhali tunaweza kusitisha hili jambo na kuendelea kama wafanyakazi wa kawaida, na wala hakuna mtu yoyote ambaye atakayejua.
Shafi, hiyo ni too late tayari. Hakuna chochote ambacho unaweza kukifanya. Huwezi kuniacha mimi na kusema kwamba unarudi kwa ule mke wako ambaye namlisha, mwanamke ambaye amepauka Januari mpaka Disemba. Tena anatakiwa nishukuru mimi kwa kumlisha. Shafi, mimi ni bosi wako, nina maamuzi ya kufanya chochote kile ninachokitaka juu yako. Wewe ni wa kwangu, ni mfanyakazi wangu na ni mali yangu, kwa sababu nakutunza vizuri.
Tafadhali nielewe hata kidogo.
Nikuelewe nini? Hebu rudi, nenda kafanye kazi.
Baba, naomba kitu kimoja mzazi wangu. Naomba niweze kwenda pale ofisini na kujifunza kabla sijachukua uongozi wa kampuni nzima. Baba, unajua mimi ndo mtoto ambaye unamwamini na ndiyo maana umeniandikia mali zako zote. Sijui ni nini ambacho kimekupata mpaka ukashindwa kumwandikia mama yangu, lakini nakuelewa. Naomba nikajifunze kazi, kwa sababu tumeshakubaliana kwamba sitosafiri, basi nijifunze kazi.
My daughter, do you think kwamba we utaweza kukaa na mama yako pale ofisini na mkafanya kazi? Do you think hiyo inaweza ikawa ni sawa? Fina, nakujua mwanangu, najua ni kwa kiasi gani ambavyo unaweza kuwa na disappointment pindi unapokuwa unapitia changamoto fulani. Nataka nikulinde kwa hilo. Ile mali yote ni ya kwako, kila kitu ninachomiliki ni cha kwako. Hautakiwi kuwa na haraka.
Dad, sio kwamba sikuelewi, nakuelewa vizuri, lakini baba, hebu tambua kwamba unakuja kunikabidhi ofisi na sina chochote ninachokijua kuhusiana na hiyo ofisi. Unaona ikiendelea mbele kweli? Unajua ni kwa sababu gani wazazi wakiwa hawapo, wale watoto wanaokabidhiwa zile mali za wazazi wao huwaga zinakufa? Ni kwa sababu hawakupata elimu ya kutosha.
Pindi wazazi wao walipokuwa hai, ya kujua namna gani ya kuweza kuendeleza hizo mali.
Hicho unachokizungumza ni kweli mwanangu, lakini my worry is wewe na mama yako ni kama paka na panya. Mnawezaje kusurvive mkiwa sehemu moja? Hmm? Mwanangu, hebu nisikukatalie sana, niseme kwamba ngoja mimi niangalie mfumo mzuri ambao nitakaoutumia ili uweze kwenda kufanya kazi. Sawa? Are you happy?
Yes dad, somehow umeniconvince. Na leo angalau nina matumaini.